Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Karibu tena mpenzi mtazamaji, biidhnillahi katika halaka hii tutazungumzia muftiratu as-saum, mambo yanayoharibu saumu. Laqad farada Allahu ta'ala as-siyam ala al-muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha saumu ya Ramadhani kwa Waislamu wote, na akaifanya ibada hii ni mojawapo katika nguzo za Uislamu ambazo ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kutekeleza nguzo kama hii kwa yule aliyekamilisha hayo masharti ya saumu, na ili kuweza kufanikisha lengo haswa la Ramadhani, ambapo lengo lenyewe ni ataqwa, kuweza kufanikisha swala la uchamungu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani lengo la kufunga Ramadhani, lengo kubwa la'allakum tattaqun, katika ile aya maarufu ambayo inasomwa kila sana wakati wa Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa juu yenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Kwa hivyo ili kuweza kufanikisha swala la uchamungu, inalazimika Muislamu kuweza kutekeleza ibada hii ya saumu vile inavyotakiwa. Uislamu umeeleza ya kwamba kuna mambo kadhaa wa kadhaa mtu aliyefunga anakatazwa asiyatekeleze, na endapo atayatekeleza mambo kama hayo, basi itakuwa ni sababu ya saumu yake kuharibika, na badala yake itabidi sasa tena aweze kuilipa hiyo saumu baada ya Ramadhani. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu kuweza kujua ni mambo gani yanayoharibu saumu, mufsidatu saumu au muftiratu as-saumu, mambo yanayomfunguza mtu aliyefunga. Yaani ukiwa umefunga ukayatekeleza mambo kama haya, basi saumu itakuwa imeharibika, na pia muhusika itakuwa saumu yake atailipa. Tutaeleza mambo ambayo yanaharibu saumu ambayo ni mambo saba. Jambo la kwanza, aljimau. Aljimau huwa idkhalu dhakar fil farji, ni kujamiiana, kuingiliana kimapenzi, yani uume ukaingia katika uke. Hii ni sawasawa manii yakawa ametoka au hayakutoka, maadamu mke na mume wameingiliana ilhali wamefunga saumu, basi saumu yao itakuwa imeharibika. Hii haijalishi iwe manii yalitoka au hayakutoka, maadamu uume umeingiliana na uke, basi wao saumu yao inakuwa imeharibika. Wa wajaba al-imsak. Kwa hivyo kinachofuatia juu yao ni mambo matano. Mtu aliyemwingilia mkewe au mke akaingiliwa na mumewe mchana wa Ramadhani, basi mambo akimwingilia, basi juu yake kuna mambo matano. Jambo la kwanza, al-ithmu, anapata dhambi, sababu ni haramu mchana wa Ramadhani mtu akamwingilia mkewe ilhali wamefunga saumu. Kwa hivyo ametekeleza kosa kubwa na ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hivyo kinachofuatia ni kwamba anapata dhambi. La pili, ifsadu saumahu, ya kwamba saumu yake imeharibika. Ila tatu, al-imsak, Analazimika kujizuia kutoendelea kula, bimaana asione maadamu nishaiharibu saumu yangu, kwa hivyo wacha mimi niendelee kula na analazimika ajizuie, aendelee kukaa hivyo hivyo bila kula mpaka siku hiyo itakapoisha. Alafu la nne, alqadau, analazimika kuweza kulipa kwa sababu hiyo siku yake imeharibika. Alafu nalofuatia alkafara, analazimika kuweza kutoa kafara, ambapo tutabainisha kama ilivyokuja katika hadithi, mtu aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani basi anahitajika aweze kutoa kafara. Kwa hivyo haimtoshi yeye kutubia tu peke yake, bali ni lazima kuweza kutoa kafara, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea kafara, bimaana ili uweze kusamehewa basi lazima ufanye hivi na hivi. Sio kila dhambi tu ni kutubu peke yake. Kuna madhambi mengine yatosha tauba, kuna madhambi mengine tauba na utoe kafara. Sasa katika hili swala la mme na mke kuingiliana katika mchana wa Ramadhani ambapo saumu yao inakuwa imeharibika, basi wao ili wasamehewe dhambi hili wanatakiwa watoe kafara, watekeleze kafara. Kafara yenyewe ni kama vile ilivyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kafara tatu. Tena hizi ni kwa bitartibu, laysa bitakhyir. Atazitekeleza kwa utaratibu, bimaana ataanza na hii, akishindwa anakuja na hii, akishindwa anakuja na ile nyingine. Sio bitakhyir. Takhyir ni ile kwamba ni hizi tatu, chagua moja. Kwa hivyo hii haingii katika swala la takhyir, yani kuchagua ile unayotaka. Hii unaenda kwa utaratibu. Kafara iliyowekwa kwa wale walioingiliana katika mchana wa Ramadhani imewekwa kafara ya vitu vitatu kwa mpangilio. La kwanza, itqu raqaba mu'mina, atahitajika amkomboe mtumwa mu'min, bimaana yashtari mamlukan musliman, aende akamnunue mtumwa wa Kiislamu, awe ni mwanamke au ni mwanamme, kisha wayutiquhu, aweze kumwacha uhuru ili apate uhuru wake. Au kama yeye mwenyewe tayari ana mtumwa, basi amwachie mtumwa mmoja wa Kiislamu apate uhuru wake. Fa in lam yajid raqaba, ikiwa hakuna mtumwa. Kwa mfano hivi sasa labda tuweza tukasema swala la utumwa halipo tena, lakini ni maneno ya akiba, kama itatokezea basi inafuatwa hivyo. Lakini sasa ikawa labda watumwa wapo lakini hana pesa za kununua hao watumwa. Fa innahu yasumu shahraini mutatabi'aini, basi huyu atafunga miezi miwili mtawalia. La yuftiru bainahuma illa liudhuri shar'ihin, haruhusiwi kufungua japo siku moja isipokuwa kwa dharura za kisheria. Endapo atakuwa ameianza kufunga hiyo saumu ya Ramadhani, saumu ya kulipa, kwa sababu ameambiwa afunge miezi miwili mtawalia. La yuftiru bainahuma, asifungue kila kifu, anafunga siku ya kwanza, ya pili, aendelee mpaka amalize, isipokuwa labda kama pana dharura ya kisheria, labda ka ayami al-eidain, imefika ni siku ya Idi mbili, au labda yeye mwenyewe ni mgonjwa, au labda ni msafiri. Tena safari yenyewe sio ya kukusudia, wacha nisafiri ili nifungue. Ndio maana wanachuoni wasema fa in aftara li ghairi udhurin, endapo atafungua bila ya udhuru wowote, ameanza kufunga hizo siku miezi miwili mtawalia, akaanza kisha wacha nipumzike bila ya udhuru wowote, wajaba alaihi an yabdaa min jadidin, inakuwa ni lazima tena aanze upya. Kwa mfano labda alikuwa amefunga siku 10, amefunga siku 10 akasema wacha hii siku nipumzike kidogo, na ikawa hana dharura za kisheria, basi wajaba alaihi an yabdaa min jadidin, analazimika tena aanze tena upya.
Bimaana zile siku 10 alizofunga zimeenda na maji, kama tunavyosema kwa Kiswahili, yani zimepotelea mbali. Ikiwa hawezi kufunga miezi miwili mtawalia, tena ikawa kweli hawezi haswa, sio kusema mimi siwezi hizo siku nyingi, ikawa hawezi haswa kutokamana na udhaifu wake, basi fa in lam yastati as-sawm fa innahu yut'imu 60 miskina, basi kama hawezi kufunga hiyo saumu ya miezi miwili mtawalia, basi atakuja katika daraja ya tatu, nayo ni kulisha maskini 60. Maskini 60. Hao maskini unawalisha kwa kuwapa kilo 1.5 takriban za chakula, kilo 2.5 takriban ya chakula, kwa sababu hii ikiwa mtu yule atakuwa na uwezo. Mfano na pia wanachuoni wasema unaweza ukawalisha maskini kila siku maskini mmoja anakuja anakula, maskini mmoja anakuja anakula, au ukampatia chakula hicho, kwa sababu neno lilotumika ni it'am, kulisha. Kwa hiyo kulisha unaweza ukampa chakula au ukamwalika awe anakuja kula kila siku. Ukitaka inaweza ikawa maskini huyo huyo, au kwa siku labda maskini wawili wanakuja mpaka waweze kukamilika maskini 60. Hii ni kwa yule ambaye aliyemwingilia mkewe au ameingiliana yeye na mkewe mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo saumu yao imeharibika na wanalazimika kuweza kutekeleza kutoa mtumwa huru au waweze kufunga miezi miwili mtawalia, au kama hawezi basi alishe maskini 60. Na kama mfano hawezi, hana uwezo wa kumkomboa mtumwa, hana uwezo wa kufunga siku miezi miwili mtawalia, hana uwezo wa kulisha maskini, basi la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kadiri ya uwezo wake. Na hii ni kutokamana na yule bwana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe unahitajika umtoe mtumwa huru. Akamwambia, mimi ni maskini. Akaambiwa, basi wewe unahitajika uweze kufunga miezi miwili mtawalia. Akasema, ikiwa hii siku moja yenyewe imenishinda nikatekeleza hii, je, hizo siku 60 ndio nitaweza? Kwa hiyo akaambiwa, basi utalisha maskini. Basi naye akasema hana uwezo wa kulisha maskini. Masahaba wakampa chakula. Mtume akamwambia, basi chukua hii nenda kawape maskini katika mji wa Madina. Akasema, mimi sioni maskini wa kwanza katika mji wa Madina isipokuwa mimi. Basi Mtume akacheka akamwachia kile chakula. Kwa hivyo huyu hakuwa na uwezo. Kwa hivyo yule ambaye hana uwezo wa kuweza kutekeleza hayo ambayo yametajwa hapo, basi yamtosha yeye atubu kwa Mungu na aweze kufanya tauba ya kihakika. Swala la pili kuhusu tumesema kwamba kule kujamiiana basi kunapelekea saumu kuharibika. Na pia la pili linaloharibu saumu, inzalul manii bikhtiyari, ni kutoa manii kwa kusudi, kwa kutaka kwako. Wewe umefunga saumu, basi ukatekeleza mambo ambayo yanayopelekea manii kuweza kutoka. Kwa mfano bitakbilin, kwa kumbusu mkeo, ikawa kule kumbusu ikapelekea wewe manii akatoka, basi saumu itakuwa imeharibika. Au bimushahada al-aflam, au ni ile hali pia, au labda umeangalia picha ambazo pia zinazopelekea manii kutoka, pia hilo manii yametoka kwa kutaka wewe mwenyewe kwa sababu umetizama. Au lams, au manii yalitoka kwa sababu ya kumshika mtu, alimshika mkewe ikawa ni sababu manii kutoka. Au istimna, au akafanya ponyeto, masturbation, basi na mengineyo kama hayo. Yote hizi Itakuwa ni sababu ya saumu kuharibika, kwa sababu lengo, miongoni mwa malengo makubwa ya saumu ni Muislamu kupambana na shahawa za nafsi yake, kwa sababu lengo miongoni mwa malengo ya saumu ni mtu kujizuia kula na kujizuia na shahawa hizi, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, yatruku ta'amahu, Muislamu anaacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahawatahu min ajli, na shahawa yake kwa ajili yangu. Unaona, sasa kumetajwa chakula hapo, kukatajwa kinywaji, kukatajwa na shahwa, ya kwamba Muislamu anajizuia na vitu hivyo. Kwa miongoni mwa kanuni za kufunga ni Muislamu kuweza kuacha kula, kunwa na kujizuia na shahwa. Sasa huyu naye ametekeleza mambo ambayo yanaleta shahawa, amembusu mkewe ikapelekea manii akatoka, au ametazama picha ambazo hazifai manii akatoka, au labda amemshikashika mkewe manii akatoka, au akafanya ponyeto manii akatoka, basi saumu yake inakuwa imeharibika. Ama kuhusu swala la je, mtu ambaye amefunga anaweza akambusu mkewe au kumshikashika mkewe lakini bila kumwaga manii, hiyo haiharibu saumu. Takbil wal-lams biduni inzal, kumbusu mke au kumshika mke wako bila ya kumwaga manii yoyote, basi fala yuftir, hiyo haiharibu saumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine anafanya hivyo, anawabusu baadhi ya wakeze na pia anawashika, lakini yeye alifanya hivyo kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kumiliki nafsi yake, ana uwezo wa kumiliki nafsi yake. Lidha fa inna saim idha khashiya ala nafsihi al-inzal. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa yule aliyefunga ikiwa ataogopea nafsi yake ya kwamba mimi bana nikimbusu mke wangu naweza nikatokwa na manii, au itapelekea mimi hisia zikanijia, basi itakuwa kwake ni haramu asifanye hivyo, kwa sababu kuna kaida ya kifiki inayosema saddu dharai, kuzuia visababishi. Kaida hii inatumika haswa, kuna jambo linaweza kuwa si haramu, lakini kwa sababu inaweza ikapelekea ukaingia katika haramu, basi inabidi mtu asitekeleze lile. Jambo linaweza kuwa katika asli ni halali kabisa. Kwa mfano, la yajuzu lisaim aidan almubalaghatu fil madmadha, yule aliyefunga hafai kuzidisha zaidi kusukutua, ingawa kusukutua ni halali, ni inafaa, lakini kwa sababu inachelewa itapelekea yeye maji, anaweza ikapelekea akanwa maji. Kwa hivyo anaweza akasukutua, lakini la yubaligh, asifanye sana kila mara kila mara kila mara, au ile kupeleka maji puani, istinshaq, kila mara apeleka maji puani. Kwa hivyo saddu dharai ni kuzuia visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea ukaingia katika lile kosa ambalo limekatazwa. Unaona, kwa hivyo yule aliyefunga haikatazwi yeye kumbusu mkewe na kumshika, lakini kwa sababu inaweza ikapelekea akaingiwa na hisia, basi ndio maana inakatazwa asifanye hivyo. Lakini kama vile ni mtu mzee hivi, labda hana shahawa yoyote, unaona, ndio maana tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anafanya hivyo kwa sababu yeye kana yamliku nafsahu, alikuwa ana uwezo, anaweza kontrol nafsi yake, hawezi kuachilia hisia zake zikamtawala. Kwa hivyo kwa kijana ambaye bado damu inamchemka chemka asifanye swala kama hilo. Kwa hivyo endapo atafanya kwa kumshika au kumbusu, baadaye manii akatoka, au labda alitazama vitu ambavyo havifai kuvitazama, au labda alifanya istimna, masturbation vile, basi hiyo saumu itakuwa imeharibika. Kwa hivyo jambo la kwanza tumesema aljimaa na tumebainisha. Jambo la pili linaloharibu saumu ni kutokwa na manii kwa khiari. Lakini kama labda manii anatoka kwa mtu labda ni mgonjwa, Manii yatoka toka tu hivyo hivyo bila kwa kutaka kwake, basi hilo haliharibu saumu. Na pia kuhusu swala la inzalul manii bil ihtilam, mtu anatokwa na manii kwa labda amelala anaota, anajamiana na kitu, hatimaye manii yanatoka. Pia naye manii ametoka bila kwa kutaka kwake, fala yuftir, kwa hivyo saumu yake bado iko hapo hapo, liannahu bighairi ikhtiyarihi, kwa sababu sio chaguo lake, hakufanya hivyo kwa kusudi. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Sasa hili liko nje ya uwezo wake. Wanaim qad rufi'a anhu alqalam, kwa sababu mtu aliyelala haandikiwi chochote na Allah ampatilizi kwa lolote lolote atakalolifanya maadamu alikuwa ndani ya usingizi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amelala akafanya ihtilamu, akaota ndoto za matamanio kiasi ya kwamba manii akatoka, au akahisi haswa anafanya maingiliano, basi saumu yake iko sahihi. Lakini mtu ambaye yuko macho kabisa kwa kuona kwake na akakusudia haswa kufanya jimaa, au akakusudia haswa kutoa manii, au akafanya visababishi vinavyopelekea manii yakatoka, basi saumu yake itakuwa imeharibika. Na pia saumu yake haiharibiki kwa kutokwa na manii kwa kufikiria. Mtu amekaa akafikiria, baadaye manii yakatoka. Wanachuoni wasema la yufsidu saum binuzuli lmanii bitafkir. Saumu haiharibiki kwa kutokwa na manii kwa kufikiria. Mtu ankaa akafikiria mambo ya mtu fulani, akafikiria fikiria, hatimaye akahisi manii yanatoka, basi saumu yake ni sahihi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha, hakika Mwenyezi Mungu amewaondoshea lawama au dhambi kwa umma wangu kwa mambo ambayo yanayopita katika nafsi zao, ma lam ta'mal, maadamu hukulifanya, au tatakallam, au hukulizungumza. Kwa ukilifanya basi utapatilizwa, au ukazungumza utapatilizwa. Lakini yale mawazo yanayopita katika nafsi yako, hata unapowaza unafanya mambo mabaya, unawaza katika nafsi yako, huandikiwi dhambi. Allah alikwisha waondoshea ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma hadathat bihi anfusuha, mambo ambayo yanayopita katika nafsi zao, katika tafkiri zao zote. Kwa hiyo ndio maana wanachuoni wakasema la yufsidu saum binuzuli lmanii bitafkir, saumu haiharibiki kwa kutokwa na manii kwa kuwa na kufikiri. Unaona, wakati mwingine mtu anaweza kuwa amekaa anafikiria mke wake, anafikiria, hatimaye manii yanatoka. Lakini inapendekezwa sasa asiwe ni mwenye kufanya hivyo, ikawa anakusudia haswa, wacha nifikirie ili manii yatoke, basi saumu yake itakuwa imeharibika, kwa sababu huyu amekusudia haswa afanye hivyo ili manii yaweze kutoka. Kwa hiyo swala la pili linaloharibu saumu ni inzalul manii bikhtiyari, ni kutokwa na manii au kutoa manii kwa khiari, wewe mwenyewe umekusudia kufanya hivyo, saumu itakuwa imeharibika. Lakini hata hivyo, jambo la tatu katika mufsidatu au muftiratu saum, mambo yanayoharibu saumu, al-aklu washurbi, ni kula na kunywa. Miongoni mwa malengo makubwa yanayofanikisha saumu ni Muislamu kujiweka mbali na kula na kunywa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wakulu washrabu, kuleni na mnywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na mnywe mpaka ikubainikieni weupe katika weusi, mpaka ikubainikieni weupe katika weusi na ule weusi katika weupe, mpaka alfajiri itakapofika. Kuonesha kwamba hata bimaana ghaya, mwisho wa kuweza kula, muache kula pindi tu idha tabayyana lakumul khaytul abyadu, Pindi ule mstari mweupe utakapokubainikieni, min alkhaiti alaswadi, katika weusi katika wakati wa alfajiri. Bimaana ile alfajiri ule weupe unapoanza kuonekana na weusi ukawa unaanza kuondoka, basi Muislamu aweze kuacha kula. Thumma atimmu siyama ila llail, kisha mkamilishe saumu mpaka jua kuzama, yani usiku. Kwa hivyo aya hii inaonyesha wazi kwamba Allah tuambia tule, lakini itakapofika wakati wa weupe wa alfajiri, kati ya weusi wa alfajiri, basi Muislamu aweze kuacha kula. Kwa hiyo yule atakayekula wakati ule baada ya weupe wa alfajiri kuonekana, saumu yake itakuwa imeharibika. Na pia hii inaingia, wanachuoni wasema wakadhalika suud, na pia ile kuwekewa dawa puani, wa huwa idkhalu dawa an tariqi al-anf, ni ile hali ya kupitishiwa dawa puani. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alikuwa asema wabaligh fil istinshaq, na ingiza maji sana katika pua, illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga. Unaona, Mtume anakataza kuzidisha zaidi kupitisha maji puani. Sasa kutokamana hili kiasan, wanachuoni wakasema pia kupitisha dawa puani hii inatangua saumu ya mtu. Wakadhalika tadkhin, na pia kule kuvuta sigara kunatangua saumu. Liannaha tadkhulu almari waljawf, kwa sababu vyote hivi vinapita kooni na vinaingia mpaka ndani ya mwili. Ama rawaihi tayyiba, ama zile harufu nzuri nzuri, fala tubtilu saum, vitu hivyo kwa mujibu wa wanachuoni wote wakubaliana kwamba hivyo haviharibu saumu, manukato yale hayaharibu saumu. Kwa hivyo swala zima la kula linaharibu, kula na kunwa, vyote hivyo vinaharibu saumu. Jambo la nne linaharibu saumu, makana bimaana al-akli wa shurbi, na vile pia ambavyo vinaleta maana ya kula na kunwa. Wa huma shay'ani, navyo ni vitu viwili. Huknu dam fi saim, sindano ya damu kwa yule anayefunga saumu, mtu kudungwa sindano ile ya damu, bimaana unaongezewa damu mwilini. Lianna dam huwa maksud min al-ta'am wa sharab, kwa sababu hii damu ni kama lishe ya chakula mwilini, kwa sababu hata hichi chakula tunachokula tunakula ili kitengeze damu mwilini. Kwa hivyo hii damu pia inachukua nafasi ya lishe. Kwa hiyo mtu anapoekewa damu mwilini, haijalishi imewekewa katika njia gani, almuhimu akadungwa sindano ile ya damu, basi pia inaingia katika ulaji, saumu ya yule muhusika itakuwa imeharibika. Na pia alibratu almughadhia, na pia ile sindano ya chakula. Kuna baadhi ya wagonjwa kule kutoweza kula wanadungwa zile sindano ambazo zinaongezea chakula. Sasa sindano kama hizi zinazo pia zinachukua sehemu ya chakula, pia nazo zinabatilisha saumu. Kwa hivyo sindano mbili, sindano ya damu, sindano ya chakula, yubtilu saumu, inaharibu saumu. Hii sindano ya dawa kawaida ambayo si ya chakula, mfano sindano labda ya malaria, sindano yoyote ambayo haihusiki katika mambo ya damu wala haihusiki mambo ya chakula, basi hiyo fala yuftiru walau wajada ta'muha fi halqihi, hiyo haimfunguzi mtu aliyefunga hata kama lau wajada ta'maha, hata kama atapata ladha yake katika koo. Liannahu la dalilu ala annaha tuftir, kwa sababu hakuna dalili iliyo wazi inayothibitisha kwamba vitu hivyo vinafuturisha. Kwa hivyo hatuwezi tukajumuisha vitu hivi ni katika muftirati wakati Allah hakutaja vitu kama hivi. Jambo la tano linayoharibu saumu, alhijama. Hijama, kuumika. Kuumika ni ile hali ya kutoa damu mbovu mwilini.
Unachanjwa, basi ile damu inakuwa inavutwa, inatolewa. Ni sehemu katika sehemu ya tiba za zamani, na hivi sasa pia bado zipo zinaendelea. Sasa huku kuumika pia kuna haribu saumu, kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema aftara alhajim walmuhtajim, amefungua yule aliyeumika na yule aliyeumikwa, wote hawa wamefungua, kwa sababu alhijama laha taathir ala albadan, kwa sababu hijama ina athari katika mwili, ina athiri, unaufanya mwili kudhoofika. Hii pia inaingia ile hali ya kutoa damu kwa ajili ya tabarruan, kusaidia mtu damu, bana wacha tukutoe damu kwa ajili ya usaidizi wa wagonjwa. Hiyo pia haifai kwa mtu aliyefunga kwenda kutoa damu, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura, kwamba hakuna budi, lazima utolewe damu, basi utatolewa, lakini fayuftiru wa yuqdi dhalika alyawm, mtu huyu atafungua saumu na atailipa ile siku. Hii ndio kauli yenye nguvu kati ya wanachuoni kwamba hijama basi inamfunguza yule mwenye kutoa damu. Ama damu inayotoka ya pua au inayotoka kwa sababu ya ugonjwa wa bawasiri, au labda kwa sababu umeng'oa jino au umekuwa na jeraha, damu ikawa inatoka katika jeraha lile, fala yuftir, damu hizo hazimfunguzi aliyefunga. Kwa hivyo mtu anayetokwa na damu, mtu asione kwamba natokwa na damu puani au na bawasiri mimi natokwa na damu, au nimeng'oa jino damu inatoka, au umekatika sehemu damu ikatoka. Vitu hivi haviharibu saumu. Sadis, jambo la sita linaloharibu saumu, ataqayu amdan, kutapika kusudi, kujitapisha kusudi, au labda ukasababisha vitu ambavyo vinaweza, ukafanya vitu ambavyo vinaweza kusababisha kutapika. Kwa mfano ukanusa kitu ambacho unajua hii ukinusa itapelekea mtu kutapika, au kitu fulani ukikiangalia sana itapelekea kuchafuka moyo, hatimaye unatapika. Basi wanachuoni, jamhuri ya wanachuoni, ila anna alistisqa mubtilatu lisiyam, ya kwamba kule kujitapisha kunabatilisha saumu ya Ramadhan, wayatawajjab alqadaa bisababiha, na inalazimika uweze kulipa kwa sababu ya kitendo hicho. Ama idha ghalabahu, ama ikiwa amelemewa, si kutaka kwake, labda ni mgonjwa kwa bahati mbaya basi akajihisi kutapika akatapika, fakharaja biduni qasdin, matapishi akatoka bila kukusudia, basi fala yuftir, saumu yake itakuwa bado ipo pale pale. Na udalili juu ya hili ni hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man dharaahu alqai'u, yule atakayelemewa na kutapika ikabidi atapike, falaisa alaihi qada'un, mtu huyo hana kulipa, yani bimaana halipi hiyo siku. Waman istaqa, na yule atakayejitapisha kusudi, amdan kusudi, falyuqdi, basi na alipe. Kwa hiyo kuhusu swala la mtu kutapika, aliharibu saumu ikiwa mtu hakutapika kusudi, lakini kama alifanya hivyo kwa kukusudia haswa, basi analazimika yeye kuweza kulipa. Na tunaposema hivi, wanachuoni wasema la yalzamu saim man'u alqai, haikulazimu wewe uliofunga kuzuia basi kutapika. Ikawa hisi kutapika uzuia, nikitapika bana nitakuwa wewe hulazimiki kuweza kuzuia, haswa haswa ikiwa matapishi yenyewe unahisi yanakuja na unakaribia kabisa kutapika. Kwa hivyo unachotakiwa wewe aacha uweze kutapika, kuweza kutoa vitu hivi, na saumu yako itakuwa ni sahihi. Jambo la saba linaloharibu saumu, khuruju damu lhaidhi wan nifasi, ni kwa mwanamke kutokwa na damu ya hedhi na damu ya nifasi, ile damu ya period na ile damu ya uzao. Kwa hiyo damu hii inapotoka kwamba mwanamke yule mfano alikuwa amefunga ikafika mchana mara hedhi ikamwijia, basi ile saumu yake imeharibika, hata kama ni kubaila alghurubi bilahdha, ni karibia na jua kuzama kwa muda mchache, basi saumu yake imeharibika. Lakini kama mfano ilikuwa amefunga akafungua, baadaye alipofika ishai anaenda kuoga, akiangalia nguo yake anaona damu. Sasa anajua hii sijui ilitoka mchana au imetoka saa hii, basi saumu yake inakuwa ni sahihi kwa sababu amegundua baada ya saumu kuisha. Tunapokuwa tumetaja hayo mambo sita, mambo saba ambayo yanaharibu saumu. Wa yahrumu ala saim tanawulu hadhihi almuftirat, ni haramu kwa yule aliyefunga kuendelea kutekeleza haya ambayo yaliyokatazwa, haswa ikiwa saumu yake ni ile saumu ya lazima kama saumu ya Ramadhani au saumu ya kafara au saumu ya nadhiri, isipokuwa kwa udhuru. Imebidi kwa sababu ya dharura, kama vile tuseme mtu msafiri na ni mgonjwa, basi ikabidi akatekeleza yale ambayo mfano akala akanwa, lakini baadaye itabidi aweze kulipa, na pia kama atakuwa ametekeleza kwa bahati, itabidi ajizuie asiendelee kula. Mfano labda aliingiliana na mkewe mchana wa Ramadhani, au labda alijitapisha kusudi. Kwa hivyo haimaanishi kwa hivyo aendelee kuendelea kula, la, wajaba al-imsak, inatakiwa ajizuie kwanza. Ama in kana saumuhu tatawuan, ama ikiwa ni saumu ile za sunna, zile saumu za khiari za kujitolea, jaza lahu alfitru bila udhurin, wewe unaruhusiwa kufungua bila ya udhuru. Labda umefunga Jumatatu ile ikafika mchana, nimelemewa na saumu, acha nifungue. Lakini bora ni Muislamu kuweza kukamilisha saumu yake ya sunna, isipokuwa anaweza kufungua kwa mfano kama kuna walima hivi amealikwa, mwenyewe alikuwa ameanza kufunga, imefika mchana hivi rafiki yake akamwambia bana, kuna harusi ya fulani, kuna walima, kuna sherehe fulani, na ikawa wamemlazimisha na wanamwambia kwamba asikose katika, na akaona kwamba yeye akifika pale kisha asile haitoleta picha nzuri, basi kwa kuwa ni saumu ya sunna anaweza akafungua akala walima ule. Mambo haya saba tuliyoyataja ambayo yanayoharibu saumu, mtu anaweza akasamehewa endapo aliyafanya hayo kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, man faala hadhihi al-umur jahilan, yeyote ambaye alitekeleza hayo mambo saba kwa kutojua, yeye alikuwa hajui kwamba kumbe haifai kumwingilia mke mchana, kumbe haifai kula. Ghaira alim, alikuwa hajui. Lam yuftir, basi saumu yake itakuwa ni sahihi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah inayosema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ya Rabbi usitupatilize kwa mambo ambayo tuliyoyasahau na tuliyoyafanya kwa kutojua, kwa bahati mbaya. Kwa hivyo kwa aya hiyo inaonyesha kwamba mtu ikiwa atakuwa alifanya jambo kwa kutojua, basi anasamehewa. Kwa hivyo anapatilizwa ile mtu ambaye alikuwa anajua haswa, anajua kwamba haifai kumwingilia mke mchana wa Ramadhani, haifai kula mchana wa Ramadhani, haifai kujitoa manii mchana wa Ramadhani, hafai kujitapisha na vinginevyo hivyo tulivyovitaja. Ikawa anajua haswa, basi hawa ndio saumu yao inakuwa imeharibika. Lakini mtu ambaye alikuwa hajui, mfano alimwingilia mkewe mchana wa Ramadhani akiona kwamba saumu ni kujizuia kula tu, lakini kama swala la kuingiliana lafaa, ikawa hajui, basi saumu yake itakuwa ni sahihi. Mfano alikuwa hajui kwamba kule kula ni pale alfajiri inapoanza. Yeye mfano anasikia adhana ya swala ya alfajiri, yeye ndo anaanza kula.
Kumbe alikuwa hajui maskini. Kwa hivyo kama alikuwa hajui basi inamuondokea. Au mtu ambaye alikuwa anakula daku anadhani kwamba bado time. Mfano ameamka saa, kumbe saa yake iko nyuma, akaona kumbe saa ni ya daku, akaanza kula. Akimaliza kula anaona watu watoka msikitini wamemaliza kuswali. Sasa yeye alikuwa hajui, wakati yeye alidhani kwamba wakati bado, kwa hivyo ilikuwa haijambainikia, basi saumu yake itakuwa imeswihi kama vile waqad akala Adi ibn Hatim, sahaba huyu aliwahi kula baada alfajri jahilan, alikula baada alfajr ikiwa hajui hukumu hiyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwamrisha kwamba airudie hiyo saumu. Na pia awe ni jahili ya kutojua wakati, mithlu an yadhunna anna alfajr lam yattali fayakulu wa huwa tali. Sababu ya pili au sharti ya pili inayomfanya mtu aliyetekeleza yale saumu yake iendelee kuwepo, an yafalahu nasiyan, ni ile hali ya kutekeleza hayo yaliyokatazwa kwa kusahau. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa hajui, huyu wa pili anajua lakini amesahau. Fasiyamuhu sahih, basi saumu yake ni sahihi, wala qadhaa alaihi, wala yeye halazimiki kuweza kulipa, kwa mujibu wa aya tuliyoisoma, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu usitupatilize kwa lile tulilolisahau au tulilolikosea. Kwa hiyo huyu naye kasahau, akajikuta labda anakula au anakunwa, basi saumu yake ni sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man nasiya wa huwa saim fa akala, atakayesahau ila hali amefunga akala au shariba au akanwa maji au akanwa faliyutimma saumahu, basi akamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwani huyo Mwenyezi Mungu amemlisha na amemnywesha. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha wazi hapatilizwi mtu ambaye aliyetekeleza katika mojawapo hayo saba tuliyosema kwa kusahau, lakini inatakiwa anapokumbuka. Mfano alikuwa anakula ndio anakumbuka, la, kumbe mimi nimefunga. Wajaba alaihi an yulqi ma fi famihi, inatakiwa atoe vilivyomo mdomoni mwake, asiseme wacha nimalizie. Kwa hiyo pale anapokumbuka tu yeye akasema wacha nimalizie kula, alafu ndio basi saumu yake itakuwa imeharibika. Lakini akakumbuka kwamba ala, mimi nala kumbe nimefunga, basi moja kwa moja anatakiwa avitoe hivyo vilivyomo mdomoni mwake. Na pia inatakiwa yule aliyemuona mtu uko pale, mtu anakula na wewe unamjua huyu amefunga, basi unahitajika pia kuweza kumkumbusha ndugu yako, sababu Allah katika Qur'ani anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ya uchaji. Kwa hivyo Muislamu anakula mchana wa Ramadhani kasahau, wewe unamwacha tu anakula na huku unamuona. Kwa hiyo ndio maana inasemwa wewe uliko hapo karibu, inahitajika uweze kumkumbusha. La tatu tumesema aliyetekeleza kwa kutojua saumu yake ni sahihi, aliyetekeleza kwa kusahau saumu yake ni sahihi. Watatu, an yafalahu mukrahan ghaira mukhtar, iwe alitekeleza hayo kwa kulazimishwa, alilazimishwa kula, alilazimishwa na mume wake lazima hivi, basi yeye pia naye atakuwa ameondoshewa lawama. Ikawa mfano ampita sehemu kama dakhala ghubar fi jawfihi bighairi ikhtiyar, mfano labda alipita sehemu kuna vumbi lingi likamwingia puani pasina kutaka kwake, au tamadmadha au istanshaqa fadakhala fi jawfihi ma, au alipokuwa anasukutua au anapeleka maji puani, kwa bahati mbaya akasukizia au maji yameingia na hakufanya hivyo kwa kusudi, basi saumu yake ni sahihi. Au alilazimishwa lazima ule, usipokula tutakufanya hivi na hivi, basi ikabidi ale, saumu yake ni sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Tajawaza Allahu an ummati alkhata, Allah amewaondoshea umma wangu kosa walilofanya, wanisiani, na kusahau, wamastukrihu alaihi, na yale mambo waliolazimishwa. Kwa unapolazimishwa jambo ikawa hauna budi kulifanya na ikawa ni jambo la makosa, basi Allah amekusame. Na hivyo hivyo pia inasema, mfano labda mme amemlazimisha mkewe mchana wa Ramadhani, lazima nikuingilie, ikawa hana uwezo wa kupambana na yule mume kukataa lile jambo, akamshinda kwa nguvu, basi yule mke saumu yake ni sahihi, na yule mume haifai kumlazimisha mke katika hilo swala maadamu saumu ile ni saumu ya faradhi. Lakini kama ni saumu ya sunna, tumekwisha bainisha ya kwamba mke asifunge isipokuwa kwa idhni ya mme wake. Haya, kuna mambo ambayo la yuftiru biha as-saim, mwenye kufunga akiyafanya saumu yake ni sahihi, hayamfunguzi mtu aliyefunga, yani hayamharibii saumu yake, yani saumu yake ni sahihi. Miongoni mwa mambo ambayo hayaharibu saumu, al-iktihal, kujipaka wanja. Kujipaka wanja hakuharibu saumu. Na pia kuweka dawa machoni, kama dawa ile ya macho ile, au kuweka dawa sikioni, au kuweka dawa katika jeraha lolote na vinginevyo kama hivyo. Hata kama utahisi ladha fulani katika koo, mfano tunafahamu wakati mwingine unaweza kuweka dawa katika jicho au katika sikio ukahisi kama imekuja mpaka kooni, kwa sababu vitu hivi laysa bihadha al-i'tibar, vyote havizingatiwi. Innama al-i'tibaru bil-akli washurbi, linalozingatiwa wanachuoni wasema ni ile swala la kukula na kunywa, wama kana bimaanahuma, na vile ambavyo vinaingia katika maana kama hiyo, kama tulivyotangulia kutaja. Lakini hii ni dawa imepita katika haikupita mdomoni, bali ni katika jicho au katika sikio, au ni dawa uliyoweka katika jeraha la mguu. Kwa vitu hivyo havitanguzi saumu ya mtu, kwa sababu hakuna dalili iliyo wazi kabisa ala anna saim idha wajada ta'am hadhihi al-ashya fi halqihi annahu yuftir, ya kwamba mwenye kufunga akihisi ladha ya hivyo vitu katika koo yake ya kwamba atakuwa amefungua. Wala yajuzu an naqula shay'an bighairi ilmin, na hatuwezi kuzungumzia vitu kama hivi bila elimu yoyote. Kwa hivyo kila kitu lazima kiwe kina ushahidi. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo haviharibu saumu ya mtu ni al-iktihal, kujipaka wanja au kutia dawa ya macho au kutia dawa sikioni au kutia dawa katika jeraha. Lingine ambalo pia aliharibu saumu, tadhawuqu ta'am, ni kuonja chakula. Labda yule mpishi anapika katika mchana wa Ramadhani, ataka kuangalia kama chumvi imetosha. Idha lam yabla'uhu, bora asimeze. Anaonja testi ya chakula kile kama chumvi imekolea au ni sukari, kisha anatema. Kwa dharura hiyo anaruhusiwa, wala saumu yake haiharibiki. Na lengine pia ambalo pia haliharibu saumu, shamu twib wal bukhur, ni ile hali ya kunusa manukato au labda kunusa udi ule harufu nzuri. Vitu hivyo haviharibu saumu. Lakini kule kuvuta moshi wa udi ule moshi pia kukusudia kuvuta haifai, liannahu lahu ajza, kwa sababu hivi vina maumbile, moshi wake unapanda mpaka tumboni. Kwa hivyo kule kukusudia kuvuta ule moshi ni kama vile kuvuta sigara, vyote hivyo vinakatazwa. Lakini kunusa harufu nzuri haiharibu saumu. Lengine almadmada walistinshaq, lakin la yubaligh fiha lialla yadkhula almaa ila jawfihi, ni kule kusukutua na kupeleka maji puani hakuharibu saumu, isipokuwa tu asifanye kila mara na ingiza maji puani, ingiza maji mdomoni kila mara, ili isije ikapelekea maji yakaingia tumboni. Lengine pia ambalo haliharibu saumu, atasawuk, kupiga mswaki, sababu ni katika sunna fi awali nahari wa akhiru, ni sunna asubuhi na mchana.
Muislamu kupiga mswaki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laula an ashuqa ala ummati, lau kama singechelea juu ya umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha wapige mswaki inda kulli salati, katika kila swala. Kwa hiyo ni msisitizo huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaribia kuamrisha umma wake wao wanapiga mswaki kila wanapotaka kuswali. Kwa hivyo hakuna dalili yoyote iliyo sahihi inayomzuia aliyefunga kupiga mswaki hata kama ni baada ya zawali wakati wa dhuhuri. Ama kule kuacha kupiga mswaki eti kwa hoja kwamba uweze kupata ile harufu inayotoka mdomo wako uweze kutoka ile harufu ya khalufa fama saim, kama ilivyoelezwa kwamba harufu inayotoka katika mdomo aliyefunga inapendeza sana mbele ya Allah. Kwa hivyo unaacha ile harufu. La, hii harufu hii wanachuoni wanasema inatoka tumboni. Kwa hiyo haina mnasaba na upande wa meno na ulimi. Harufu hii inatoka tumboni. Hata mtu anaweza akapiga mswaki haswa vizuri, lakini akajikuta harufu ile inatoka kwa sababu mambauhu min almaida, chimbuko lake linatoka tumboni, baada ya kwamba tumbo limekaa sana halijapata chakula, kwa hivyo halitoki mdomoni. Kwa hivyo mtu anatakiwa aweze kupiga tu mswaki hata kama ni mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo kule kupiga mswaki hakutangui saumu, mtu apige mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamasisha watu wapige mswaki. Na pia yajuzu lisaim an yaf'ala ma yukhaffafu anhu shiddatul har, anaruhusiwa aliyefunga kutekeleza mambo ambayo yanaweza yakapunguza ukali wa joto na ukali wa kiu, katabarudi bilikhtisari, kama kujibaridisha kwa kuoga maji baridi. Ukaona sahi jua kali, nasikia kiu sana, wacha nijimwagie maji, basi unaweza ukafanya hivyo na pia saumu yako haiharibiki. Kama vile mtu kuna joto kali, wacha nikaogelee baharini, wacha nikakae kwenye upepo, ili kupunguza yale makali ya joto au makali ya kiu kwa kuoga maji baridi. Bora tu uhakikishe kwamba maji yale hayaingii kooni. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda baharini akaogelea, ajihakikishie kwamba hatokusudia kumeza yale maji. Na ndio maana tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akifanya hivyo, kujimwagia maji ya baridi ili kupunguza makali ya joto au makali ya kiu. Na pia baadhi ya masahaba pia washawahi kufanya hivyo. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yasiyoharibu saumu. Tumetaja mambo ambayo hayaharibu saumu na mambo ambayo yanaharibu saumu. Kwa hivyo mambo yanayoharibu saumu tumetaja ni mambo takriban mambo saba. Kujamiiana, la pili tukataja kutokwa na manii katika njia ya khiari, ya tatu tukataja ni kula na kunwa, ya nne ni vile vinavyoingia katika mambo ya kunwa kama vile kudungwa damu ya sindano au sindano ya damu au kudungwa sindano ya chakula. La tano ni kuumika, kutoa damu. La sita tukataja kujitapisha kusudi. La saba tukataja ni kutokwa na damu ya hedhi au nifasi. Haya ndio mambo ambayo lau kama yatamtokezea mtu aliyefunga basi itakuwa saumu yake imeharibika. Kisha tukataja mambo ambayo mtu ikiwa mtu aliyafanya haya mambo saba au mambo tuliyoyataja hayo ya kuharibu saumu, ima labda aliyafanya kwa kutojua, basi saumu yake ni sawa, au labda aliyafanya kwa kusahau, saumu yake ni sahihi, au labda aliyafanya kwa kulazimishwa, pia saumu yake ni sahihi. Kisha tukamalizia kutaja mambo ambayo hayaharibu saumu ni kama vile kujipaka wanja, kujitia dawa ya macho, kujitia dawa ya masikio au kutia dawa katika jeraha, haiharibu saumu. Na pia kuonja chakula, bora usimeze kuweza kujua kama kina chumvi au sukari. Na pia kunusa manukato haiharibu saumu, kusukutua na kupeleka maji puani haiharibu saumu, kupiga mswaki hakuharibu saumu. Na pia mwenye kufunga anaweza kujimwagia maji baridi kama njia ya kupunguza makali ya joto au makali ya kiu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.